Kwa sasa kinachozungumziwa nchini Tanzania kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho alikiandika msanii Diamond Platnumz kuhusiana na FORBES, ambapo ameweza kuwashutumu kutokumfuatilia kiundani juu ya thamani ya utajiri alionao. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika hivi: FORBES kwenye listi ijayo inabidi muweze kunigoogle vizuri kujua nina thamani gani kabla ya kunijumuisha kwenye listi ya kipuuzi ya wasanii matajiri Afrika. Reaction imekuwa ni kubwa sana hasa kwenye blogs kubwa Afrika na nchini Nigeria kwa sasa ni trending topic kwenye source mbalimbali za kihabari. Hili liliweza kuja baada ya siku kadhaa kuachwa kwa listi ambayo ilionyesha wasanii 30 Afrika ambao wana mkonjo mrefu zaidi, na listi hii iliweza kujumuisha wasanii waishio ndani na nje ya Afrika, huku msanii Diamond akishika nafasi ya 28 na akitajwa kuwa na utajiri wenye thamani ya dola milioni 5.1. Hiki ni kitu ambacho kiliweza kupingwa na wengi sana kutokana kwa thamani hiyo aliyoitaja ilikuwa ya miaka 5 nyuma, na kuwa kwa deals na ta assets ambazo anahandle kwa sasa na mkonjo mrefu zaidi ya huu ambao uliweza kutajwa. Licha ya hayo, baada ya Diamond Platnumz kuwataja FORBES kwa kutokuwa na usahihi juu ya thamani yake ya kimkwanja alionao kwa sasa, mashabiki zake wameweza kuufuata ukurasa wa jarida hilo la FORBES la Marekani ambalo hutoa listi za mastaa, wana michezo na hata matajiri wa dunia na mkwanja ama thamani walizonazo kwa mwaka, na kuanza kuwashambulia kwa maneno makali sana. Sasa mwaka 2020 jarida hili la FORBES mwezi April lilimtangaza rapper Kanye West kuwa ni rapper bilionea kwa utajiri unaofikia dola za Kimarekani bilioni 1.3. FORBES walisema kuwa ubilionea wa rapper Kanye West ulitokana na kampuni ya brand yake ya Yeezy ambayo ilitajwa kuwa na thamani ya dola bilioni 1.26, huku timu ya wafanyakazi wake wakipata dola milioni 17 in cash na yakiingiza dola milioni 37 toka kwenye uwekezaji huo. Kuna assets za mali zingine ambazo zilitajwa na timu ya rapper huyu kuwa na thamani ya dola milioni 81, huku upande wa mashamba ambayo yaliwekezwa kwa Wyoming na Los Angeles yakitajwa kuwa na thamani ya dola milioni 21. Wakamalizia kwa kusema kwa upande wa muziki, rapper Kanye West anatajwa kuwa kwenye listi ya mastaa 20 ulimwenguni wanaoingiza pesa ndefu zaidi kupitia muziki wake, ambapo alitaja kuwa kupitia good music na catalog za muziki wake inafikia thamani ya dola milioni 90, na jumla mambo haya yote rapper Kanye West ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 1.3. Lakini sasa cha kushangaza, yeye mwenyewe rapper Kanye West alikuja kuwakosoa kwa kudai kuwa FORBES wameweza kukosea thamani walioitaja, bali ana utajiri unaofikia thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.3, na kuongeza kuwa hakuna mtu ambaye ameweza kuhesabu utajiri wake vizuri toka kwenye jarida hilo la FORBES. Hii kwa mara ya kwanza kwa rapper Kanye West kwa Mind FORBES, kwani kwa mwaka 2019 list ya wasanii mabilionea ilipotoka na yeye kutokujumuishwa, alimtumia ujumbe mmoja wa waandishi wa FORBES na kumlalamikia kuwa hamtendei haki kwa kutokumjumuisha kwenye listi ya mastaa mabilionea licha kusubmit document za vitu vyote ambavyo vinamuingizia pesa msanii huyo. So huyu ni rapper Kanye West na Diamond Platnumz kwa hiki ambacho wameweza kukifanya, huende Kanye Albert kwa FORBES kuweza kumzingatia sasa kwa wakati ujao, maana tunafahamu ni miongoni mwa wasanii ambao mbali na muziki ni wawekezaji wakubwa na pia na handles deals kibao tu ambazo zinamuingizia pesa ndefu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.